Napiga kati nini? Tuongea na
Hiyo kuna hiyo barabara ambayo ya ziada ile pale.
Hapa hapa tu unarudi.
Sasa wangeshauriana waelewane.
Bungeni aendeshe bodaboda. Bodaboda sio ajira, bodaboda sio usafirishaji, bodaboda sio ajira hata kidogo. Si serikali ya Chama cha Mapinduzi imekosa mbinu ya kupigania maisha ya nchi hii kiuchumi na vijana, ndio sababu wamewarundika huko. Ndio maana haulizwi leseni, haulizwi helmet. Trafiki anapanda bodaboda, yeye mwenyewe hajavaa helmet, dereva hajavaa helmet, lakini amkamati kwa sababu na yeye amepigika kama bodaboda. Wana hali mbaya. Nenda hapo odi hapa Mount Meru, vijana wamevunjika miguu, wameisha, vilema wamekuwa wengi. Yuko hapa, njoo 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 njoo. Huyu hapa ni rafiki yangu toka 2005. Nilipokemea swala bodaboda alinitumia message akaniambia, Mheshimiwa Lema, tunamhitaji Harry Gross. Akaniambia, Mheshimiwa Lema, achana mambo ya bodaboda, mimi mwenyewe ni bodaboda, achana nao Mheshimiwa Lema. Sikuongea, nikaa simuoni town, simuoni town. Wiki tatu zimepita ama nne, naona pikipiki na nikimbiza nyuma. Kaambia Mheshimiwa Lema, kumcheki Rick Ross, nikapaki gari. Vipi? Akaniambia endelea kuongea kuhusu bodaboda. Nilikuwa nife, nimefanyia operation kutoka hapa mpaka hapa. Nikamwambia sisemi Mungu amejibu maombi, lakini na wewe endelea kuwaambia wenzako hiyo sio kazi. Sugar Cross. Watu wanaenda kwenye hizo kazi kwa sababu ya umaskini. Na ndugu zangu, mnasema hivi hao Chadema wanavyoongea hivyo, wao wakipata nchi watafanya nini? Nchi haikombolewi na rasilimali, nchi inakombolewa na fikra sahihi.